Mheshimiwa Spika, bado kuna changamoto katika maeneo ya miundombinu ya barabara, na hili hasa linasababishwa na upatikanaji mdogo wa fedha katika halmashauri ya wilaya ya Nzega, hasa katika mfuko wa barabara. Kuna baadhi ya barabara ambazo tumekuwa tukizitengea fedha kila mwaka, lakini mwaka unakwisha barabara hizo zinakuwa hazijapata fedha, kwa hiyo bado zinakuwa hazipitiki. Ninaiomba serikali, Wizara ya Ujenzi, kwa kupitia mfuko wa barabara, kwa kupitia halmashauri ya Nzega, ifanyike kila jitihada kwa kadri itavyowezekana ili vijiji vya Semembela na kijiji cha Isagehe ambavyo kwa kweli havifikiki kutokana na kukosa miundombinu ya barabara viweze kupata huduma hiyo muhimu. Tumekuwa tukitenga fedha miaka yote hii mitatu, lakini kwa bahati mbaya kila mwaka unakwisha fedha hazijaja. Lakini nilikuwa naiomba serikali tunapokwenda kumalizia sasa zipatikane fedha. Nina taarifa kwamba kiasi fulani cha fedha kimepatikana, taratibu za kutafuta mkandarasi zimeanza ili ujenzi wa barabara ambao utawezesha kijiji cha Semembela kifikike, kijiji cha Isagehe kifikike, jitihada hizi zikamilike ili kwa kweli wananchi wa vijiji hivi waweze kupata huduma muhimu itakayowezesha sasa mazao yao wayafikishe sokoni na kuweza kupata bei nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu kwa kupitia serikali, kupitia Wizara ya Afya, sasa hivi ujenzi wa vyumba viwili vya upasuaji unakamilika. Chumba kimoja cha upasuaji kiko katika hospitali katika kituo cha afya cha Bukene na kingine katika kituo cha afya cha Itobo. Hii ni jitihada kubwa sana ambazo zitapunguza vifo vya kina mama na watoto, na jambo ambalo serikali siku zote imekuwa ikiweka jitihada ili kuhakikisha vifo vya kina mama na vifo vya watoto vinapungua. Kwa hiyo rai yangu hapa, nilishaongea na naibu waziri wa afya Dr. Kebwe kwamba ujenzi umekamilika. Jitihada zinazofanyika sasa kupitia Wizara ya Afya makao makuu ni kukamilisha upatikanaji wa vifaa na kukamilisha upatikanaji wa wataalamu ili haraka iwezekanavyo, na kwa mujibu wa mazungumzo yangu na Dr. Kebwe, ikiwezekana ndani ya mwezi huu wa 7 ili tuweze kwenda kufungua vyumba hivi vya upasuaji. Vyumba hivi kwa kweli ni muhimu sana, kina mama, watoto wa maeneo ya Bukene wataweza sasa kufanyiwa operation maeneo ya karibu na wanapoishi, na jambo hili litapunguza vifo vya kina mama na watoto na tutakuwa tumeongeza tija na afya kwa wananchi wetu wa maeneo hayo. Kwa hiyo rai yangu kubwa ni kwamba kama itawezekana ndani ya mwezi kabla ya bunge hili kumalizika, basi vyumba hivi vya upasuaji katika hizi vituo vya afya viwili cha Bukene na cha Itobo viweze huduma ziweze kuzinduliwa na wananchi waanze kupata huduma hizo muhimu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo niwashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Bukene ambao siku zote wananipa ushirikiano, na niwaahidi kwamba nitaendelea kuwatumikia kwa nguvu na jitihada zote, na nina uhakika kabisa katika uchaguzi ujao chama changu cha Mapinduzi na mimi mwenyewe nitaendelea kushinda ili niweze kuwakilisha na kuwapa huduma wananchi wangu kwa kadri ambavyo wanahitaji.